Mkuu wa Wilaya ya Magharibi B Mheshimiwa Hamida Musa Hamis amewatoa hofu wafanyabiashara wote wa soko la Mwanakwerekwe na Jumbi kwa kuhakikishia kuwa watakuwa na maeneo maalumu kwa kila bidhaa katika masoko hayo pindi yatakapokarabatiwa, na amewahakikishia wafanyabiashara wote watakaohamishwa katika kipindi hiki cha ukarabati wa masoko hayo watarudi na hakuna atakayekosa nafasi pindi ukarabati utakapomalizika kwa kufuata utaratibu ambao tayari wameshautoa kwa wafanyabiashara hao.
Kwa maana hiyo hakuna mfanyabiashara ambaye hataweza kufanya biashara, kwa sababu tutakachowahakikishia ni kwamba bidhaa zote zitakuwepo kwenye eneo maalum lililowekwa. Kuna watu wengi wanatuuliza sasa hivi, nani ataweza kupanda gorofani kwenda kununua? Wananchi wanafata bidhaa zilipo. Kama mchele utauzwa kwenye ground floor, manake hutakuta mchele kwenye second floor au third floor. Lazima bidhaa hiyo ipatikane eneo hilo tu. Kwa hiyo kila mtu atapata kufanya biashara na kila mwananchi atapata bidhaa anazozihitaji kwenye eneo ambalo limetengwa. Na ndio maana ile dhana ya kwamba watu hawapendi kwenda gorofani tunatoa mashaka nayo kwamba bidhaa zitapangwa kwa maeneo ambayo tumekubaliana.
Lakini pia katika masoko hayo kutakuwa na kumbi kubwa ambazo zitatumika kwa shughuli nyingine za kijamii, hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi wa upatikanaji wa huduma na wafanyabiashara wasiwe na shaka juu ya ufanyaji wao wa biashara.
Tutajenga soko, soko litakuwepo kwenye floor zetu za chini, lakini kumbi hizi zitakuwa juu na hazitategemeana. Tunaweka interest mbili tofauti watakaoenda kwenye zile kumbi na kumbi zetu tumeelekezana na kandarasi ziwe soundproof, walio ndani wasisikie nje kuna nini na walio nje wasisikie ndani kuna nini.
Aidha, amesema kuwa ukarabati huu utahusisha eneo la soko na baadhi ya eneo la makazi ya watu, na tayari wameshazungumza na wahusika wa maeneo hayo na kufikia mwafaka. Pia ameongeza kwa kusema wafanyabiashara wasiwe na wasiwasi juu ya kodi, kwani kodi itabaki kama ilivyo sasa.
Tuna nyumba takriban 6, 2 zikiwa zinatumika kibiashara, lakini 4 zinatumika kwa makazi, zina wapangaji, manake wenyewe wamiliki hawaishi hapo. Lakini wote tumeshakaa nao, wako wanafanya kazi na ofisi yetu ya mthamini kuthamini yale majengo yaliyopo. Sasa hivi wananchi wanalipa kiwango cha kodi kupitia baraza letu la manispaa. Lakini tutakapomaliza ujenzi, serikali imeelekeza kwamba hii kodi ibaki kama ilivyo. Lakini pia Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa na wafanya biashara alizungumza ikiwezekana hata kuishusha basi tuishushe, pamoja na kwamba tunakwenda kujenga majengo makubwa mazuri ya kisasa.
Hizi ndizo juhudi za serikali katika kuimarisha miundombinu ya wafanyabiashara wadogo wadogo ili kusaidia kukuza uchumi wa nchi. Mimi ni Nuru Mangi, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.